Lakini kama hatujaachana na zile tabia zinasababisha hizo consequences katika maisha yetu, hatutakombolewa. Haleluya. Najua kuna wengi wametembea katika makanisa, ukauziwa fagio, ukauziwa mafuta, ukaambiwa hii itakukomboa. Hiyo ni uongo. Kuna mambo ambayo unastahili kuyaondokea ndiyo Mungu akukomboe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tukajue ya kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi, katika mambo ambayo tunafaa kuyapokea kama wanadamu, kwa sababu tumekuja kanisani tukiwa na expectations ya kwamba nimeenda pale nikiwa mgonjwa, nimeenda pale nikiwa na matatizo, nimeenda pale nikiwa na mambo ninapitia, na nina matumaini ya kwamba ninaenda kumuona Mungu. Amen. Na ukiwa umekuja na matumaini kama hayo, with great expectations, kama vile Psalms 3:5 inasema, vile ambavyo Daudi alisema, mimi huenda mbele ya Bwana na matarajio ya kwamba sitatoka mbele za Bwana kama nilivyokuja. Amen. Kama kuna mtu kama huyo kanisani, siampe Yesu makofi mazuri, maana matarajio yake yanaenda kutimizwa. Amen. Nashukuru sana pastor, ulifunza vizuri, Mungu akuinue na akuzidishe. Nakumbuka ya kwamba mtumishi wa Mungu siku ya jana tukasemezana mawili matatu, na nimeona Mungu amemtumia kwa njia ya ajabu. Mpigie makofi mazuri. Amen. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tukajue as we are expectant, Mungu atutendee, na sisi tukue tunajua ya kwamba tunapoenda mbele za Bwana ni nini kinaweza kuwa kizuizi ya Mungu kutufikia, kutubariki na kutufanyia mambo ambayo tunataka atutendee. Haleluya. Kwa hivyo nikawa ninatafakari huu ujumbe wakati ambapo nilikuwa ninautafakari na wakati nilikuwa ninaangalia, nikakumbuka, hebu tupigie Yesu makofi mazuri, kwa sababu leo dadi hata hakukuja na ile tumezoea. Nimeona tu, nimesikia tu honi na nikaona dadi ametokea. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajua sio yeye tu, kuna wengine pia watainuliwa. Amen. Ukiona hapa pamerembeka, hata wewe Mungu atakurembesha. Hauwezi ukarembesha kanisa kwako kubaki bure. Hata wewe Mungu anakuandalia mambo mazuri. Kuna mambo mazuri yanapikwa katika jikoni mwa Bwana. Wewe kaa kwa position yako, na ndio maana askofu amesisitiza hilo jambo. Mahali umewekwa kaa pale. Na nimeshawahi wahadithia mtu alienda kwa karamu. Alipoenda katika ile karamu akawa amekaa kiti cha nyuma, na walipoanza kuleta chakula akaona hapana, mimi nimekaa hapa chakula kinaanza mbele. Akaona wacha nibadilishe position, niende kule mbele kwa sababu naona kitu kizuri kinaanza mbele. Akaenda kule mbele. Wakati alikaa kule mbele, wakaanza kuleta chakula kingine, lakini tena wakamalizia kule walikuwa wamebakisha. Akashindwa, hapa kunaenda aje? Wacha baki niende katikati. Haleluya. Akaenda kule katikati. Alipokaa kule katikati, kwa sababu wale walikuwa wanasafu walijua ni wakati wa kumalizia, wakamletea toothpick. Ai, akawaangalia. Sijakula, sijakunywa, toothpick ni ya nini? Kaa kwa position yako, maana baraka zako zikikuja hazitakupita. Wewe cheza kwa nafasi yako, wacha kuhamahama. Make a decision, make the right decision. Mtumishi wa Mungu askofu akatuambia wanaukoma wanne walipokaa na kuona ya kwamba hatutakaa hapa tuvie hapa, tutaweza kufanya hatua ya kufa na kupona. To play in your position in the right way, lazima uwe na maamuzi ambayo ni ya kufana. Lazima uwe serious na kazi yako. Lazima ufanye maamuzi bora ambayo ni ya kukufanya uwe mtu bora. Amen. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuweze kujua ya kwamba mambo ambayo yanatupata, yale mambo tunapitia, Mungu ametupatia uweza ya kuyashinda. Nilikuwa ninatumia gari ya askofu kama mfano, ya kwamba gari ukinunua, kuna magari huwekwa tracker. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magari huwekwa tracker. Ile gari mahali ambapo itakuwa, yule ambaye ana hicho kifaa cha kutrack atajua gari fulani iko mahali fulani. Hii gari yangu iko Thika, hii gari yangu iko Nairobi. Hata kuwa na wasiwasi, kwa sababu kila saa ile tracker inapatia mahali yuko. Haleluya. Kwa hivyo nataka tuingie kwa ujumbe wa leo. Kuna watu wamejaribu kuondokea mambo ambayo yamewakwamia. Kuna watu wamejaribu kuondokea magonjwa aina fulani. Kuna watu wamejaribu kuondokea umaskini. Kuna watu wamejaribu kuondokea yale mambo ambayo yamefanya huduma zao zikalemaa. Lakini wakasahau ya kwamba Yule ambao wanapingana naye, kama hawajatoa traka yake, atazidi kuwafuata na kuwavamia na tena kuwagandamiza. Lazima tutoe traka za shetani. Traka ya shetani kwetu ni dhambi. Biblia inasema in the book of Numbers 32:23, Mungu alikuwa anasemezana na wana Israeli, alikuwa amewatuma vita wakapigane ili wakaweze kusaidiana wakapate kuwa na ushindi, lakini akawaambia kabla hawajaondoka ya kwamba lile mumeahidi kulitenda, mulitende kwa uaminifu, kwa sababu msipolitenda mimi sitawafuatilia. Mungu aliwaambia tu in a transparent way, your sins will find you out. Bwana Yesu asifiwe. Your sins are going to find you out. Kile ambacho umeweza kuahidi utatenda, wewe kitende, kwa sababu yule ambao mnafanya maagano naye hatakufuatilia. Kile ambacho umekosa kufanya kitakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu tumetoka katika familia ambazo zimebeba laana. Watu tumetoka kwa familia ambazo watu huwa hawakuwa wanasoma, watu hawakujua Mungu, watu hawakuwa hata watu unatoka kwa familia fulani na ugonjwa ya kisukari, wengine wana ugonjwa za asma, wengine tunapata katika familia zetu magonjwa aina tofauti tofauti, umaskini wa aina tofauti. Kuna watu kwao labda hakuna mtu ashawahi pata hata PhD, hakuna mtu hata kwao ashawahi pita ati kutoka Thika, kama ni wa Central kutoka Thika kuja Nairobi, yeye huwa tu anasikia Nairobi na imewekewa mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa sababu Pastor Njogu ashaihubiri hiyo, serving God without limitation. Kwa hivyo nataka nikuambie kitu kimoja. Tunatamani kutoka kwa umaskini. Tunatamani pia nasi tuinuliwe. Tunatamani Mungu atutumie kwa huduma zetu, atuinue, atuweke viwango vingine. Lakini haitawezekana kama bado tuna ushirika na yule muovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ushirika wetu na yule muovu, lazima zile tabia pastor alihubiri hapa ambazo zinafanya tuache kusoma neno, tuache kuomba, tuweze kushika tabia ambazo si za kiungu, lazima kwanza tuachane nazo. Wakati Pastor Ken alikuwa anafunza, nikakumbuka Paulo. If you read the book of Acts chapter, I think it's chapter 7. Biblia inasema ya kwamba Paulo alikuwa na tabia alijulikana nayo, ya kwamba alikuwa anaingia katika sinagogi, ni 17. Alikuwa anaingia katika sinagogi anashiriki neno na wale amepata pale. Kwa hivyo tabia ya Paulo ilikuwa ni kusoma neno na kuomba. Alikuwa na tabia ya kiungu. Ukienda katika mambo ya Danieli, tunajua tabia ya Danieli ilikuwa ni kuomba, na katika hiyo njia alikomboa Waisraeli kutoka Babylon. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe gojea uuziwe mafuta, uuziwe handkerchief, uuziwe viatu, sijui na siku hizi nasikia sijui kiatu ukitembea nayo utaenda mpaka ng'ambo. Sijui kiatu nikikupanguzia sijui utafanya nini. Sijui picha ukibeba kuja na passport, unaenda unauza shamba, unakuja na passport. Unakaa na hiyo passport kama hujawahi hata kanyanga Uganda, mahali hauhitaji passport kubwa diplomatic. Amen. Kwa sababu ulidanganywa. Mimi nataka tusemezane siku ya leo na tusemezane ukweli. Na ndio maana nimesema topic ya leo grace and truth. Kwa sababu tunajua ya kwamba wakati Yesu alikuja, tunajua ya kwamba in the book of John, Biblia inasema Yesu alipokuja, he brought us grace and truth to set us free. The book of John 18:32 inasema, when the Son sets you free, you shall be free indeed, and the truth shall set you free. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ama kuna mtu anapata kitu. Kwa sababu mimi nataka mimi na wewe tuinuliwe. Natamani ya kwamba sio ya kwamba unajua watu husema hivi ya kwamba labda utajiri haukutoka kwenyu, lakini utajiri unaweza toka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Labda hiyo education, hiyo PhD haikutoka kwenyu, lakini PhD inaweza toka kwako. Labda kwenyu hakukuwa na wachungaji, lakini wachungaji wanaweza toka kwako. Everything God has put in us, it can be the one to bring change in our lives. Wakati walimweka Esther pale kwa temple, wakati alikuwa malkia, Mordekai akamwambia, Mungu amekuweka mahali pale kwa sababu, na usipotumika vile inafaa, Mungu atatoa mwingine atumike kwa niaba yako. Kwa hivyo ni mimi na wewe Pastor Zombo tujue ya kwamba mahali tumewekwa, Tutoe mambo yote yanaweza kuwa vikwazo ama kuwa kitu cha kuzuia Mungu kututumia. Kwa sababu tusipotumika, vile askofu amesema, Mungu atajitwalia mwingine ambaye ni mwaminifu, ambaye atafanya kazi yake bila madoadoa, aweze kufanya kazi kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mimi na wewe tuna majukumu. We have a responsibility to fulfill. Ujue ya kwamba hatukuitwa katika ufalme wa Mungu kukaa, hatukuitwa kuangalia na kuenda vile dunia inasema. Wacha tusome kitabu cha Ezekieli, tuone vile Ezekieli alikuwa anapitia wakati ambapo alikuwa nabii pale Israeli. Yale mambo watu walikuwa wamejitwalia na kujiekea katika familia zao, laana zilizowatawala walipotamani kuziondokea, vile ambavyo Ezekieli alipatiwa majibu na Mwenyezi Mungu vile wataziondokea. Tusome kitabu cha Ezekieli 18. Wale wako na Biblia za Kimombo, Ezekiel chapter 18. Ezekieli katika Biblia, wale hawajaipata, is between Genesis and Revelation. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tujue wale wasomangi neno. Biblia inasema kitabu cha Ezekieli, kama umefika pale sema amen. Biblia inasema neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wametiwa ganzi la meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa, bali kama mtu ni mwenye haki, kuyatenda yaliyo mema na yaliyo haki, hakula juu ya milima, wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakutumia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake, wala hakumdhulumu mtu, bali alimrudisha mgeni wake rehani zake, wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu. Amewapa wenye njaa chakula chao na kuwavika nguo walio uchi, ambaye hakumkopesha mtu ili apate faida, wala hakupokea ziada ya namna yoyote. Naye ameuepusha mkono wake na uovu na kufanya hukumu ya haki kati ya watu na wenzake. Tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, na mtu huyu ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana Mungu. Walakini akizaa mwana aliye mnyang'anyi, mwagadamu, atendaye mambo hayo mojawapo, wala hakutenda mojawapo la mambo yapasavyo, bali amekula juu ya milima na kumtia unajisi mwanamke na jirani yake, na kumdhulumu maskini na muhitaji, na kumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu, wala hakumrudishia rehani, naye ameviinulia macho vinyago na kufanya machukizo. Wacha tukomee pale kwa sababu ya muda, utaendelea kusoma kwa wakati wako. Nataka tuweze tu kupata kichwa cha ujumbe wetu na tuweze kujua kwa nini Ezekieli alikuwa anapitia haya mambo. Bwana Yesu asifiwe na Bwana abariki neno lake. Kwa hivyo mimi na wewe nataka tupate kitu katika ujumbe wa siku ya leo. Tumeenda katika familia ambazo ziko vile Ezekieli alikuwa anaambiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikuwa ametazama Israeli, alikuwa ameitazama kwa wakati, na akasikia kuna mithali inatumika pale Israeli. Sijui ama ushawahi kuwa imaa wakati fulani umekaa na watu mpaka wamefanya mtu kuwa kama mithali. For example, tuseme ni Pastor Wafula. Wanasema, nimejua ni Pastor Wafula kwa sababu nimemjua na ile shati yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walifanya juu Pastor Wafula, najua Pastor Wafula hata nichapa sana nikimtumia kama mfano. Amen. Anasema ya kwamba nilijua ni Pastor Wafula huyo kwa sababu ile shati yake yenye atoangi, yenye abadilishangi, haiwezi mtofautisha na mwingine, utajua tu huyo ni Pastor Wafula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mithali watu hutumia kwa wengine. Nilijua huyo ni Pastor Ken kwa sababu ya kale kakiatu kake. Alipoingia tu hivi, hata kabla sijamuona sura, nilijua tu huyo ni Pastor Ken.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mithali zimekuwa zikitawala jamii zao, ya kwamba hata ukienda mahali utajua tu. Sijui ama ushawahi enda mahali ukasikia kitu ikifanyika. For example, tulikuwa tunaongea na Ima hapa, unasikia kitu fulani imefanyika mahali ya moshene. Ukisikia hata watu wajaongea sana, hiyo haikosi ni Ima. Ima ndio anakuanga na hiyo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajulikana kwa jambo fulani. Hivyo ndivyo Israeli walikuwa. Walikuwa wamejiona ya kwamba vile baba zao walivyojulikana maskini, walivyojulikana kutomcha Mungu, walivyojulikana kutokuwa na breakthrough kwa maisha yao, ndivyo walijibeba. Wakaona ya kwamba hatutatoboa, vile ambavyo watu wametuzoea ndivyo tutakuwa maisha yetu yote, hatutawahi toboa. Bwana Yesu asifiwe. Vile watu wanakujua sivyo Mungu anakujua. Mtu aseme amen. Na vosi haleluya. Na vosi haleluya. Mtu aseme amen. Vile watu wamekujua sivyo Mungu anakujua. My friend, Mungu anakujua tofauti. Watu wamekuzoea na kashati kamoja, Mungu anaona una mashati mengi. Wamekuzoea haujawahi soma, mtu anaona mtu atasoma na watoto wake wasome. Watu kuwa na diploma hata bila kuenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Petro na Yohana hawakuenda shule, lakini walitumika na Mungu kufanya mambo ya maajabu ambao maprofesa hawangefanya. Kwa hivyo wacha kujichukia kwa sababu hukusoma. Mungu hajamalizana nawe. Huenda kuna mambo mawili matatu yalikufanya usisome, inaeleweka. Mungu anajua wakati wa kukuinua, hata angalia masomo, hata angalia mahali umetoka. Wakati wa kukuinua, misemo walioitumia hataitumia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo misemo wamekuzoea nayo, hiyo misemo inajulikana hata kwenu. Ati nilijua tu venye niliona hiyo gari lazima ingekuwa ni ya kukomboa. Huko kwa hakujawahi ingia gari. Bwana Yesu asifiwe. Wamezoea misemo fulani, wanajua hawa watu ni maskini. Mpaka sijui ama ushawahi nunua TV mpaka jirani anakuja kuuliza, ni huku kwako nimesikia sauti ama ni mimi nimesikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amekuzoea unanga TV. Yaani hata ukiangalia ushawahi ng'ara pasa, mtu anakuuliza kwani pasa unaenda wapi? Yaani amekuzoea wewe ni mtu wa kuparara. Uking'ara mpaka anashindwa, ai pasa kweli anaenda wapi leo? Pasa kana sijui ama ushaipatana na watu kama hao. Yaani wamekutungia mithali. Wanajua tu huyu mtu hii ndio hali yake. Ni kama ule jamaa alikuwa amekaa pale kwenye Bethsaida miaka 38. Umekaa kwa hali fulani mpaka wakakutungia mithali. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati Mungu anasema it is the end of those proverbs in our life. Hizo mithali lazima zifike kikomo. Hiyo mithali wamekutungia ati zombo hautawahi enda mbali. Wakikuona na gari wanasema hai, hii lazima akuwe ameomba, huyu nimemzoea na pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja Ima alikuwa ananichekesha mahali alikuwa anaoshanga pikipiki, sasa anawapelekeanga pikipiki yake waoshe. Amen. God is coming to turn around your story. Ile wamekuzoea watakoma. Vile wamekuzoea, as long as wewe ufanye njia zako ziwe bora mbele za Mungu. Wacha kukaa ufurahishe watu, huwezi watosheleza. Wacha kukaa ufurahishe wanadamu. Usifanye kitu watu waone, fanya kitu wa Mungu akuone, kwa sababu yeye ndiye ana hatima yako, yeye ndiye anaweza akainua. Biblia inasema kitabu cha Zaburi, he is the one who promotes a person. Hallelujah. Mama Makena huenda wamekuzoea ule mama wa soko, anakuja kukubadilishia hiyo story. Bwana Yesu asifiwe. Atukienda kwa mikutano wanasema ai, mbona tumesikia kukinuka sukuma, hii haikosi ni mama fulani yako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo misemo itakoma kwa sababu Mungu atakuinua. Hawatatumia hiyo misemo tena. Hawatawahi sema huu ni ule jamaa mwenye analipiangwa nyumba, mwenye anafungiangwa nyumba, mwenye ananga kazi. Hiyo misemo itakoma. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi, glory. Sijui amekuzoea namna gani. Sijui ukienda kwa saluni huwa wanashangaa. Leo amesema ashuko ya 500, ai ikosi kuna mtu amelala mahali hana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ama wamekuzoea kwa njia hiyo. Vile wamekuzoea, Mungu hajakuzoea. Mungu anataka kubadilisha maisha yako.
Wewe angalia hatua zako, mahali umepewa chezea chezea hapo. Hakikisha umepachezea kwa utakatifu, kwa sababu Mungu aliambia Ezekieli, hii misemo itakoma, na haitakoma kwa sababu ya kusema tu, itakoma wakianza kutenda tofauti na baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kwenyu walikuwa wamezoea chang'aa, mpaka vile ulitembea ukawaambia umeokoka, wanasema hii boma hakujawahi patikana mtu ameokoka, tumepea yeye mwezi moja. Bwana Yesu asifiwe. Tumepea yeye miezi mbili, saa hii mwaka imeisha na bado umeokoka. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa sababu Mungu amekomesha hiyo methali yao ya kwamba kwenyu watu watakufa na magonjwa ya kisukari, hawatakufa tena. Wewe ulikuja katika ufalme huu ili ukapate kuwaponya, ili ukapate kuwatetea mbele za Bwana, ili ugonjwa huo ukakome kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamedanganywa na wachungaji wa uongo na manabii ya kwamba ukitumia mafuta haya kwenyu kansa itaisha, ukitumia mafuta haya kwenyu ya ile umaskini utaisha, na watu wakabaki kuwa maskini na watu wakabaki kuwa wagonjwa. Kwa sababu wacha nikuambie, shetani hana kitu cha bure. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kimoja hatujawahi jua na nimewahi waambia siku nyingine, shetani huwa hafanyi kazi mahali hajahalalishwa. The devil does not work where he does not have a legal ground. Vile mababu zetu hawakumtambua Mungu, vile mababu zetu hawakumtumikia Mungu, the devil had a legal ground kufanya mambo yake. Lakini sisi ambao ni wacha Mungu tunakataa, hatutapatia shetani nafasi, hata tawala kwetu. Kwetu maendeleo yatapatikana, kwetu watoto wetu hawatagonjeka, yale mambo yalilemea mababu zetu hayatatulemea. Neema imeshuka na kweli imeshuka. Hatutadanganywa tena na shetani. Mahali baba yako alikosea, usikubali kuenda kwa hiyo njia. Mtumishi wa Mungu akatumika na Mungu, Pastor Ken akatuambia lazima tuanze kuiga tabia ambazo zinapendeza Mungu. Huenda mambo mengine ambayo tunapitia kwa jamii ni kwa sababu Mungu aliachilia, kwa sababu watu walikataa Mungu kwa maisha yao, kwa familia yenu. Mungu akaachilia shetani kwa sababu when I tell you the devil does not work where he does not have a legal ground, hiyo mambo ni kweli. Ujue wakati umempatia shetani nafasi, Mungu ananga anything to do isipokuwa kukuachia wewe na shetani mpelekane. Wakati utachoshwa, Mungu ataingilia kati. Na hivyo ndivyo ilifanyika wakati we decided to give our lives to Jesus. Tulikataa shetani atutawale. Tulikataa kutawaliwa na mambo ya ulimwengu. Tulisema imefika mwisho mimi kukaa kwa hali hii. Huenda kwa jamii zetu tulipata wazazi wetu walikuwa walevi, huenda tuliwapata walikuwa washerati, huenda tuliwapata wakiwa wafisadi, huenda tuliwapata wababu zetu wakiwa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwetu mahali nimetoka kwa guka, mimi huambiwa na anko yangu, kwa sababu yeye ndio kijana mkubwa kwao, huwa ananiambia mahali tunakaa, mahali shamba ya guka iko, ananiambianga hii shamba unaona hii kijiji ni kama 44 karibu nusu, hii kijiji yote ilikuwa yenyu. Guka yenyu akakuwa mtu wa raha, akalewa, akafanya mambo yake, akauza mashamba yote. Saa hii shamba tuko nayo haipiti eka 7. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anu amesema woi, haitaisha itaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo mababu zetu walifanya ambao ilitufanya tujipate kwa taabu. Lakini mimi siku ya leo nataka tufuate kauli ya Mungu ambao inasema hizi methali lazima zikome, lazima zifike mwisho. Labda kwa akina askofu walikuwa wamesema hakutawahi ingia gari, hawatawahi kuwa na mashamba, lakini sasa jionee vile Mungu anafanya. Hiyo methali kwao imekomeshwa. Nakumbuka siku moja askofu akituambia ya kwamba walikuwa wameambiwa hata wasivuke ng'ambo ile, saa hii atavuka aende mpaka huko Australia, aende mpaka huko Nigeria, aende mpaka huko mahali wazungu watakuja hapa, wamekuja kufanya connection, watakuja na waende na yeye, kwa sababu our God is a God of another chance. Amen. Tutumie hii chance Mungu ametupea. Ndio maana nimezungumzia about grace. Grace ni hii nafasi tumepewa, tukapendelewa na Mungu. Licha kuwa tulitoka kwa familia zimelaaniwa, licha tulitoka kwa familia wa watu wa dhambi, lakini God has given us grace. Unmerited favor, kibali ambacho Mungu ametupatia.
Ya kwamba wale watu ambao walifanya dhambi hawakupata kazi. Sisi tutaacha dhambi ili tupate kazi. Sisi tutaacha dhambi ili familia zetu zienee, ili watoto wetu wasilemewe na masomo. Tutaachana na chochote kitatuhusisha na shetani. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mtu apigie Bwana makofi, glory. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa sababu wakati mmoja Pastor Samuel tukawa na yeye, akawa akinihadithia tamaduni za kwao. Lakini nashukuru kwa sababu alipoenda pale mashambani wakati mmoja, akawa akiwaambia vile yeye hatajihusisha kwa hizo tamaduni, wakawa wanajitenga na yeye. Lakini nataka nikuambie Pastor Samuel, Mungu atakuinua. Usitarajie kwa sababu uliacha hizo Mungu atakuacha. Kwa sababu umeamua kumtumikia kwa roho na kweli, Mungu ataonekana kwa maisha yako, na tayari anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tunatamani, mambo mazuri yako njiani, mambo mazuri yako mikononi mwetu. Vile Mungu aliambia Waisraeli ya kwamba kama hautatenda sawasawa na mapenzi yake, your sins shall find you out. Ni sisi tukate hiyo njia yetu na shetani. We remove that tracker of the devil in our lives. Asitutrack tena. Akitutafuta kwa signo zake anatukosa. Akitutafuta kwa umaskini anatukosa. Akitutafuta kwa laana anatukosa. Kwa mitandao yao yote ya kusambaza kwa maisha ya watu anatukosa. Kwa sababu sisi ni wa Yesu. 2 Corinthians 5:17, Biblia inasema ya kwamba if any man be in Christ. Haisemi if any can, anasema any man. Any man who gives his life to Jesus, maisha yake lazima ifanywe upya. Lazima hizo laana zikuondokee. Lazima hiyo kansa ikuondokee. Lazima mambo ambayo haitanishwa na Mungu yakuondokee. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui wamekuzoea aje Zombo huko kwenu. Sijui wamekuita majina gani. Sijui jamii yenu inaitanishwa na majina gani. Watu ambao kwao labda nyumba zao hawajawahi jenga nyumba ya mawe. Wakikuona ukikuja na lori ya mawe wanasema hii ni ya Zombo kweli. Hii labda ameambiwa apeleke mahali. Wacha uwaambie ni yako na utapeleka na utajenga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu atufanye vile anatamani tuwe. Anatuwazia mawazo mema. Mungu hatuwazii kuangamia kwetu, hatuwazii tuve maskini, hatuwazii tuve na magonjwa, hatuwazii tuweze kuangamizwa na yule muovu. Ametupatia nguvu na mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge, ya kutembea juu ya mawimbi, sio mawimbi ya tutawale. Wakati Yesu alimwambia Petro na tuvuke mpaka ng'ambo ya pili, wakati walikuwa katika ile merikebu, wakati mawimbi yalitokea, Yesu alipotoka akayatuliza yale mawimbi. Kama Petro angekuwa na uhusiano na Mungu, kama angekuwa mtu wa kumsikiza Mungu, angezama. Lakini kwa sababu he had a devotion to God, he was committed, alijua wa kumuita. Usitishwe na hiyo shida, haitakumaliza. Usitishwe na umaskini, hautakumaliza. As long as Yesu ako kwa merikabu ya moyo wako, atayatuliza hayo mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mawimbi ya ukosefu wa kazi atayatuliza. Hayo mawimbi ya magonjwa atayatuliza. Hayo mawimbi ya kuchukiwa na kudharauliwa kwenyu atayatuliza. Bwana Yesu asifiwe. Bado haujadharauliwa. Mordekai alikuwa ni mlinda lango, lakini kwa hiyo position ya kulinda lango ndio Mungu alijua atamtumia kuwakomboa Waisraeli wakati walipangiwa kuangamizwa. Labda shetani amepanga hiyo ugonjwa iko kwenyu iangamize watu wenyu, amepanga hiyo umaskini iko kwenyu iangamize watu wenyu, lakini hiyo position Mungu amekuweka wewe, tumika kwa uaminifu, kwa sababu utawakomboa. Hayo magonjwa hayatawaua, umaskini haitamaliza watu wa kwenyu, hawatakufa maskini, mashamba mutanunua, magari mutaendesha, kama mtabaki kuwa waaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua makanisa mengi jumbe kama hizi hauwezi pata, watakwambia utabarikiwa, utainuliwa, wewe leta pesa tuweke kwa madhabahu, wewe leta pesa tununue mafuta, wewe enda ulete mchanga ya ushago kwenyu, maana Bwana Yesu asifiwe. Unajua wachungaji saa zingine huwa wananichekesha na kuleta uadui kwa jamii. Ati nikipata Pastor Ken namwambia kuja kuja, nimekwambia huduma yako unajua iendi vizuri kwa nini? Ni ndugu yako. Ndugu yako ndiye anafanya hii mambo yote. Ndugu yako ni mchawi. Ndugu yako ndio amefanya usiendelee.
ndio unakuanga na shati moja. A lie of the devil. Wewe fanya mambo yako yawe mazuri kwa Mungu na utaona vile utapenya. Mungu atakupatia breakthrough after breakthrough. Utakuwa na kila wakati unashuhudia makuu ya Mungu kwa maisha yako. Kwa hivyo mimi na wewe hapa Everlasting, let us make a change. Wacha tuwe tofauti na makanisa mengine. Wengine wakilia methali zinawatawala, sisi tunasema methali kwa maisha yetu zimekoma. Wengine wakilia huduma zao ziko chini, wacha huduma ya Everlasting ibaki kuwa juu kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ama umewahi fika mahali ukaona hapana, hii sitatoboa. Ndio Ezekieli ilifika akasema vile misemo hii imetawala watu wa Israeli, itabidi Mungu aingilie kati. Na Mungu alipokuja akamwambia Ezekieli ya kwamba a time has come for these proverbs to cease. Hii methali ziishe, kwa sababu baba yako alipitia maisha machungu, sio lazima wewe upitie maisha machungu. Kwa sababu baba yako alikuwa, unajua wakati mmoja, wacha nikushangaze, wakati mmoja kuna jamaa mmoja alikuwa ananipatia hadithi, akaniambia babu yake alikuwa amezoea ushago huko, hakuwa ivaa viatu. Kwa hivyo hata wakati mmoja alipokuwa anawatembelea hapa mjini, walishangaa kuona babu yao amepanda gari kutoka huko kwao Kakamega, amekuja mpaka Nairobi hapa Pangani, na akaingia kwa nyumba yao, wakafikiria labda ametoa viatu. Kumbe jamaa alikuja bila viatu kutoka ushago. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha kama hayo sio sehemu yetu. Yaani yale mambo babu yako alipitia unayapitia. Sijui ushawahi ona mahali watu wanapitia mambo machungu mpaka unahurumia hizo familia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Yesu alitufia msalabani ili tuondolee kwa mambo kama hayo. Ya kwamba DNA yetu isome Yesu. DNA yako isisome babu yako, kwa sababu you are a new creation in Christ. If any man be in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, new things have come. Lazima watu waone mambo mapya kwako ndio wajue Yesu unayemtumikia. Lazima watu waone mambo mapya kwako ndio wajue umetenganishwa na ile lineage ya babu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ama ushawahi tembea jamii yenye kukipikwa chapo ilikuwa huko kwao mpaka ni mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho inakaa roho yashaitembelea jamii kama hizo. Hata ukipeleka unga ya chapo, ai mpaka wewe unakuwa mheshimiwa. Kaa hapa unaletewa tu maji. Wakiangalia hiyo unga ya chapo, ai wanakupea heshima sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya laana familia zinapitia. Na sio kitu ya kucheka. Watu wanapitia mambo magumu. Watu wamekataa kumtumikia Mungu. Watu wamekataa kufuata kanuni za Mungu. Watu wamekataa kuepukana na hizo mithali kwa matendo. Wanataka tu waziepuke kwa kusema tu. Ndio maana utaona kila wakati kwa hizi makanisa zimejaa deliverances, ya kwamba ndoa yako haifanyi vizuri kwa sababu ya mambo hii na hii. Unafanywa deliverance, unaangushwa hivi, unaangushwa hivi, unafanyishwa mpaka somersault na bado ndoa yako haikui poa. Bwana Yesu asifiwe. Unaleta mchanga ya kutoka ushago kwenyu, unaleta mpaka wilbaro mzima na kwenyu bado vita iko. Bwana Yesu asifiwe. The truth is that you must put yourself away from sins. Lazima ujiepushe na dhambi. Lazima DNA yako kama uliamua kuokoka isome Yesu. Isisome Wafula, isisome Chebukati, isisome mtu mwingine. Yesu akiona DNA yako inasoma yeye, mambo yako itakuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ama kwenu unaona yule mwanamke katika kitabu cha first, I think it's Second Kings. Wakati Eliya alienda kwa yule mwanamke, yule mwanamke akamwambia, oh, mzee wangu alikuwa na deni, akafa akiwa mwenye deni. Sasa yule ambaye alikuwa amemkopesha. Na hebu imagine kitu moja ambao huwa inanifanya nisikie uchungu na huo jamaa. Mtoto wake alikuwa mtumishi wa Mungu. Mume wake alikuwa ni mmoja wa manabii katika chuo cha manabii ambao walikuwa wanafunzwa na Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiki chuo ambacho tuko, ni vizuri tukafuate kanuni za Mungu. Tusiwache watoto wetu kwa madeni. Tusiwache watoto wetu wakidaiwa na shetani, kwa sababu we have refused to break that connection of the evil one in our lives. Tungali wadeni wa shetani. Tukatae kuwa wadeni wa shetani, kwa sababu Yesu alitukomboa. Tukubali ukombozi kwa maisha yetu. Tusibaki na madoadoa kwa roho zetu.
Kwa sababu hiyo traka ambayo shetani huweka iko kwa mioyo yetu. Na ndio Yesu akasema in the book of Matthew, out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Akasema kitabu cha Methali 4:23 ya kwamba linda sana moyo wako, maana ndio chemichemi ya uhai iko. Hakusema sana ati linda sana jina ya babu yako Emmanuel, kwa sababu ndiye anakupatia uhai, kwa sababu ndiye atafanya ufanikiwe. Jesus knew the connection between you and him is your heart. He knew hapo ndio traka ya shetani inaweza ikawekwa. Haiwezi wekwa kwa babu yako. Baba yako akikufa amekufa. Hiyo traka shetani atakuwa akifuata, kwa sababu there is still a connection of sin between you and the devil. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ama kuna mtu anapata kitu anipungie mkono katika jina la Yesu. Kwa hivyo mimi na wewe tuna majukumu ya kutekeleza. Tumewekwa hapa tukomboe jamii zetu. Tumewekwa hapa tukomboe taifa letu. Tumewekwa hapa tukomboe watoto wetu. Tumewekwa hapa tukomboe majirani zetu. Tuwaelezee neema na kweli. Tuache kuwadanganya kama manabii wa uongo. Niona mwingine anasema wewe tuma 5,000 utapata 50,000. A lie of the devil. Yaani betting imeingia mpaka kwa mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtu wa betting akisema wekea maniu kichwa, mtumishi pia anakuambia weka kichwa hapa 5,000 utapata 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio manabii Mungu alisema hizo methali lazima zikome. Watu wanitumikie kwa roho na kweli, waache kutumikia vinyago. Hizo ni vinyago. Mungu hafanyi kazi namna hiyo. Mungu anafanya kazi na wale waaminifu na watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na bosi haleluya. Na bosi haleluya. Nataka nikuambie tunaenda mbali. Ukiona nimeanza kujifunza hiyo, ndio wakati mmoja askofu akinituma huko sitaenda kukwama kwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe jiandae, anza kuandaa mambo yako, kwa sababu Mungu akikutembelea hiyo methali itakoma. Vile wamekuzoea watakoma. Hao majirani walikuzoea kwa singo, Mungu anakupeleka mbali. Walikuzoea unaendeanga tu kasukuma, Mungu anakupeleka mbali. Ati kwako hakujawahi nuka pilao. Ukinuka pilao kuna wageni. Bwana Yesu asifiwe. Ati kuna kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kikombe ikitolewa mpaka mtoto anasema, mami, kwani leo kuna wageni? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hadi mtoto anajua methali yenyu. Wewe watolee vikombe zote. Wakuzoee wewe ni mtu wa kufanikiwa. In season and out of season. Wewe mama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vaa suti kila wakati. Hata kuvaa tu Sunday wanasema unaenda church. Wewe vaa mpaka weekdays. Changanya maadui zako. Changanya hao waganga, wachanganikiwe. Kuna wakati jamaa kwa TikTok alisema, wewe wachanga kung'ara sana huku Nairobi na kutembea na magari ya kukomboa, unachanganya wachawi yuko ushago. Wanaturoga bure huku na wewe na magari si yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuwachanganya. Ni wakati wa kukomesha hizo methali. Vile wamekuzoea, waambie wao sio Mungu. Hatima yako iko na Mungu. Tengeneza mambo yako na Mungu, atakubadilishia maisha yako. Walizoea Bartimayo kipofu, alipoponywa hawakumzoea tena. Mungu anakuja kukuponya. Vile wamekuzoea imefika mwisho sasa. Mungu aliwaambia Musa, ambia wana wa Israeli vile wamezunguka mlima hii imetosha. Mungu ameona vile umezunguka kwa hiyo mlima ukiomba. Ameona vile umejitolea kwa mambo ya kanisa. Ile mambo ulikuwa unamlilia imemfikia, na amesema hiyo methali imekoma. Vile walikuzoea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui ama ushawahi ona mtu tasa. Mtu tasa akienda na mtoto kwao, ai, watu wanaanza kuitana mikutano, na huyo mtoto ni wanafula kweli. Na huyo jamaa nilisikianga yeye huwa hapati mtoto. Imekuwaje amekuja na mtoto? Wanaanza unajua shetani huwa hataki kushindwa. Huyo labda ni wajirani. Unajua watu hutembea na watoto wa majirani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uende huko ushago mahali walikuzoea. Nataka uende huko waone vile Mungu amekutendea. Nataka uende kwa hiyo plot waone vile Mungu amekutendea. Naenda uende pale kazini waone vile Mungu amekutendea. Wewe waliokuzoea kwa njia hiyo, wajue Mungu amebadilisha faili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kama tutaamua kumtumikia Mungu kwa roho na kweli, kama tutaamua kuweka mizigo yetu kando tumpatie Yesu, Yesu atacheza kama yeye. Aliambia yule jamaa miaka 38, hapa amuka, jitwike godoro lako uende sasa. Mungu anakuambia ni wakati wa kuenda sasa. Mahali walikuzoea umekaa hiyo mahali pamoja, kwa sababu uliwagojea wamekataa kukubadilishia. Mungu anaingilia kati. There is a divine intervention for somebody. Mungu anakuja kuingilia kati kwa hiyo hali yako. Haijalishi umekuwa kwa hiyo hali miaka mingapi. Mungu akitembea, haijalishi umekaa hiyo hali miaka ngapi. Haijalishi haukusoma, God is not a respecter of persons. Haijalishi watu wa kwenyu hawana connection, hakutatafutwa connection. Hata omba ruhusa akuja akubadilishie maisha yako. Mungu anakuja na maisha yako inabadilika, na maisha yako inafanywa upya. Hautaitwa tena Mordekai wa pale mlangoni. Watakuleta farasi ikubebe, watakuvalisha mavazi ya kifalme, watakubeba na kukupeleka wakisema huyu ndio mteule wa Mungu ambaye Mungu amemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa tulikuwa tunasoma na yeye. Huyu jamaa alikuwa ananiambia kwao walikuwa na shida. Yaani amelelewa, ushawahi lelewa, ushawahi ona hizi familia ziko na shida. Mpaka kibiri, yani moto ikizima inakuwa yani kabla mpate yani kitu hamna hata kibiriti, mwezi afford kibiriti. Kwa hivyo moto ikizima, yani unakuwa wewe ni kama umejiitishia tu punishment kwa mzazi. Juu sasa umepea mzazi headache, atashindwa sasa tutatoa wapi moto? Kwa sababu tukienda kwa jirani ametuzoea, kwa sababu tukifanya hivi ametuzoea. Yani inafika wakati Mungu mtu kama huyu anambadilishia maisha yake. Tumeona watu hata kwa runinga vile Mungu amebadilisha maisha yao. Tumeona watu ambao walikuwa ni machokora, watu ambao walikuwa hawajulikani hata kwa familia zao, saa hii wanajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unaweza ukajulikana. Hata wewe Mungu anaweza kuinua. Hata wewe Mungu anaweza akakutumia. Haijatosha, watumishi Kenya hawajatosha, matajiri Kenya hawajatosha, biashara Kenya hazijatosha. Hata wale wako pale na wazitumii vizuri, Mungu anaenda kuwapatia divine overtaking. Unaenda kuwa overtake. Hiyo biashara mzuri mtu ako nayo na ni mlevi na mchawi, Mungu anaenda kumnyang'anya akupatie wewe. Kuna watu watanyang'anywa biashara wamemiliki kwa sababu hawazitumii kumtumikia Mungu, wanazitumia kumtumikia shetani. Mungu atakuweka pale ili umtumikie. Mungu atakuweka pale ili maisha yako yabadilishwe, utumiwe kubadilisha maisha ya wengine. Kwa hivyo ninapotamatisha, ndugu yangu, dada yangu, huu ujumbe ulinijenga mimi. Nikiona kwamba vile Everlasting tunaendelea, vile mambo yanaenda, huu ujumbe ni wetu sisi. Kama sio wako ni wangu. Kwa sababu mimi nakwambia vile unaniona leo sivyo utaniona kesho, kwa sababu kesho yangu ina Mungu. Huenda wewe mithali ambao wanaitumia imekudunisha, imekuweka chini, imekuweka mahali ambapo haufai. But time has come hiyo methali kufika mwisho. Tusimame kwa miguu yetu. We wama, we wama, Ngai we